Siku zote unapoanza kulipa gharama ya kutoka kwenye wingi na kuingia kwenye ubora, nimekuambia kuna tofauti ya kuwa na watu wengi wanaokupigia makofi na vigeregere, lakini wale watu wakawa ni watu ambao hawakusaidii chochote. Hata ukiwa na shida ya 100,000, kati yao watu uliokuwa nao 2,000 kwenye simu yako, ukimpigia simu hata mmoja hakuna wa kukusaidia. Lakini kuna mtu mmoja ana namba za watu 20, akimpigia mmoja ambaye ana shida ya milioni 3, anampatia milioni 3. Wewe una watu wengi ndio, lakini watu ulionao ni watu wengi, lakini sio watu wenye ubora kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna hatua ya kimaisha ikifika, utakuja utagundua ya kwamba wingi sio jambo la muhimu, lakini ubora ndio jambo la msingi sana. Kwa sababu unapoingia kwenye eneo la ubora, wale uliokaa nao kwenye ubora wanaweza kukusaidia wewe wakati wako wa mahitaji. Unaweza kabisa ukawa una watu wengi sana, lakini kwa sababu watu wengi uliokuwa nao ni kwa sababu wanakula unavyokula, wanavaa unavyovaa, wanatembelea usafiri unaotembelea wewe, wana hali ya kimaisha kama ya kwako. Ile siku ambayo utaanza kuwa na ubora tofauti na wa kwao, utaanza kujitofautisha tofauti na wao kwenye eneo la kiubora, uwe na uhakika kuna watu wataanza kukukimbia, kuna watu wataanza kukuacha. The more you update yourself, unavyoendelea kujiongezea thamani, uwe na uhakika kuna baadhi ya marafiki watakuacha. Leo hii unaweza kuniambia mwalimu, na marafiki wengi sana, wengi mno. Ni kweli na marafiki wengi, lakini ni kwa sababu ulivyo ndivyo jinsi walivyo, unavyokula ndivyo wanavyokula, unavyovaa ndivyo wanavyovaa. Ile siku ambayo utasema ya kwamba naanza kujitengenezea ubora, naanza kujiongezea thamani, uwe na uhakika kuna watu ndio kuanzia hapo nasema yule dada naye siku hizi ameanza kulinga, anajiona sana. Yule mama anajiona sana, analinga sana. Yule kaka siku hizi anajiona analinga sana. Lakini kiuhalisia haujioni wala haulingi, lakini umejiongezea ubora kwenye maisha yako. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akutoe kwenye ukuaji wa kiuchumi, akuingize kwenye maendeleo ya kiuchumi katika jina la Yesu. Iwe hivyo sawasawa na imani yako. Unaweza ukasimama.